Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamu alayhi. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, tupo katika halaka zetu hizi ambazo ni mwendelezo wa kipindi chetu hiki cha Istaidu li Ramadhan au Astaidu li Ramadhan, kwamba jiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhani au najiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yako mengi ambayo tumeyazungumza katika vipindi vilivyopita na tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi, na katika halakati iliyopita ilikuwa inazungumzia husnul khuluqi ma'al insan, kuwa na tabia njema pamoja na watu. Tukiingia katika pointi yetu nyingine ya mwisho ni al-ijtihadu fi hifdhi al-adhkari wal ad'iya. Muislamu kujitahidi katika kuhifadhi adhkari mbalimbali na dua mbalimbali. Adhkari nyingi sana Waislamu zipo na dua nyingi zipo, lakini Waislamu hatuzifahamu. Basi tujitahidi Waislamu, ndugu zanguni, kujitahidi sana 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 katika swala zima la kuhifadhi dua, adhkari mbalimbali. Tujue Muislamu atakuwa ufahamu dua unapoingia chooni, unapotoka chooni, kabla ya kula, baada ya kula. Hizi ni dua ambazo Muislamu anatakiwa azijue. Kwa hiyo katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika istidadi ambayo tunataka tuifanye ni hii ya kuhifadhi adhkari na adhiya mbalimbali. Mpaka inafika Ramadhani, Muislamu at least uwe na dua au adhkari zaidi ya 10 na 20 au hata 30. Yaani ufahamu dua mbalimbali ambazo Muislamu unatakiwa uzijue katika maisha yako. Leo hii Muislamu hata dua ya kuingia chooni haijui. Muislamu huyo. Dua ya kuingia msikitini Muislamu haijui. Dua ya kutoka nyumbani Muislamu haijui. Sasa hebu jitahidi Muislamu kipindi hiki cha mapokezi au cha kukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, jitahidi sana Muislamu kujitahidi kweli kweli, kuzisoma, kuzihifadhi adhkari mbalimbali na adhiya mbalimbali, ili inafika Ramadhani uwe tayari ushakuwa na dua nyingi na adhkari nyingi. Ni katika maandalizi ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tuyafanye katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusipokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya maasi, kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, bali tufanye tumpokee mwezi mtukufu wa Ramadhani au tukutane na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutanguliza yaliyokuwa ya halali, yaliyokuwa mazuri, yenye faida. Kwa hiyo hili la kuhifadhi adhkari mbalimbali, Muislamu tujitahidi sana, kwa sababu tumezorota sana katika hifdhi al-adhkari na adhiya mbalimbali. Waislamu wengi hatuzijui dua mbalimbali, hawajui dua Waislamu. Mtu anakula kana kwamba si Muislamu, anamaliza kula kana kwamba si Muislamu, anatoka nyumbani pasipokuwa na dua, anaingia nyumbani pasipokuwa na dua, chooni nako ndo hivyo hivyo. Maisha yake yote anaishi tofauti na Uislamu. Sasa kwa muda huu tuliokuwa nao Muislamu, kipindi hiki jitahidi, ujitahidi sana uhifadhi adhkari mbalimbali. Katika maandalizi Muislamu anatakiwa uwe nayo kipindi hiki cha kuhifadhi adhkari mbalimbali Muislamu. Kwa hiyo tujitahidi sana. Yaani at least mpaka Ramadhani inaingia Muislamu usikose hata adhkari 10, 20, 30 ambazo wewe utakuwa na uwezo wa kuisoma sehemu zake husika. Unapoenda chooni kabla ya kuingia unasoma dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Unapotoka unasoma dua yake. Unapoingia msikitini unasoma dua yake. Yaani kila sehemu ina dua yake ambayo Muislamu anatakiwa uijue na uisome, lakini Waislamu hatujui. Ramadhani hii inakuja, basi jitahidi uwe Ramadhani inaingia uwe ushahifadhi dua zisipungua 10, 20, 30 kwa yule ambaye atakayejaliwa. Kwa hiyo tujitahidini sana katika hilo. Lakini pointi nyingine ambayo katika maandalizi ya kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, Au katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, hii pointi hii imekuja katika njia ya swali: hal saat alaqatuka biman hawlaka min aqaribika wa ashabika wa ahlika wa jiranika. Mpaka muda huu unaponisikiliza ndugu yangu Muislamu mtazamaji wa Africa TV, je, alaka yako wewe na ndugu zako iko vipi? Na wanaokuzunguka, mahusiano yako wewe, mafungamano yako wewe yako vipi na ndugu zako ambao wanaokuzunguka mpaka muda huu tunaozungumza hapa? Je, mnaelewana na jirani yako? Unaelewana na ndugu zako, marafiki zako? Au mmegombana na jirani yako na ndugu zako na rafiki zako? Kama mmegombana, hamuelewani, basi muda huu ndio muda wako wewe Muislamu sasa wa kutengeneza haya yote ambayo yaliyoharibika, haya yote ambayo yameharibika, wale wote ambao ulikuwa hauongei nao, hauzungumzi nao, huwazungumzishi, muda huu ndio muda wako wewe wa kufanyaje? Wa kukaa nao pamoja na kuyajenga, kuyatengeneza, mambo yakaenda vizuri, maisha yakaendelea. Unakutana na Ramadhani, Ramadhani ya kwanza, bismillah, basi tayari uwe umeshatengeneza au umesharudisha mahusiano yako wewe, mafungamano, alaka yako wewe na ndugu zako wote ambao uliokuwa huelewani nao. Itakuwa ni bora sana, itakuwa ni maandalizi yaliyokuwa makubwa sana kabisa, maandalizi makubwa sana pale utakapofanya wewe maandalizi hayo kwa kurejesha uhusiano wako wewe na ndugu zako, itakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo tujitahidini sana ndugu zangu Waislamu na wapenzi watazamaji wa Africa TV kurejesha uhusiano wetu na watu ambao tuliokata nao mahusiano. Inawezekana jirani yako huzungumzi nao, hata salamu hampeani. Basi muda huu sasa ndio muda ambao wewe Muislamu jiandae kwa kurejesha mahusiano haya na jirani yako. Ndugu yako ulikuwa huzungumzi naye, wala hampendani, mmekorofishana. Basi muda huu sasa ndio muda wako wewe wa kuweza kurejesha ule ukaribu uliokuwa nao wewe na ndugu yako kabla ya Ramadhani. Haya ni katika maandalizi ambayo Muislamu unatakiwa uwe nayo. Yaani huku ndiko kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa umeshasuluhisha ugomvi uliokuwa nao wewe na ndugu zako na jamaa zako, marafiki zako. Unaingia ndani ya Ramadhani ukiwa uko safi kabisa. Huku ndio kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya yaliyokuwa mema, kwa kufanya yaliyokuwa mazuri kama haya ya kufanya istidadi kwa kusuluhisha na ndugu zako na jamaa zako, marafiki zako, wale uliogombana nao. Ndio muda wake huu. Nikusihi tu ndugu yangu ambaye uko tayari kwamba wewe umeamua sasa kufanya maandalizi ya kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama una ndugu yako ambaye uligombana naye, una rafiki yako ambaye hamuelewani, una jirani yako ambaye hamzungumzishani, basi muda huu hebu jaribu kuwa nao karibu. Hebu jaribu sasa kuwaita, kuwaweka karibu na wewe, mwatengeneze, myajenge, mrudi kama zamani mlivyokuwa mkizungumza, mkiyapanga kama majirani, mkiyapanga kama ndugu na marafiki. Huu ndio Uislamu. Lakini pia haya ndio maandalizi ambayo yanayotakiwa sisi Waislamu tuyafanye kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya mambo mazuri, kwa kufanya mambo ya ambayo yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo Uislamu unatutaka sisi tuyafanye. Tusipokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya maasi ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa hatujautendea haki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zanguni, niwaombe tena na tena, tujitahidini sana sana kuupokea mwezi huu wa Ramadhani unaokuja kwa kusuluhishana. Na kama imeshindikana wewe, basi tafuta watu wenye uwezo wa kukusuluhisheni. Myamalize haya, Mpaka inaingia Ramadhani basi muwe tayari mshamaliza. Yaani mpaka Ramadhani inaingia, Ramadhani ya kwanza mpaka 30, muwe mnafuturu pamoja. Naam, kama jirani, kama ndugu, marafiki, maswahiba, basi muwe mnakaa pamoja, mnatafakari, mnapanga, mnafuturu pamoja, itakuwa ni kheri, ni bora zaidi vile vile. Isifike Ramadhani ikawa bado hamzungumzi, itakuwa ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ni wasihi tu ndugu zanguni kwamba katika swala zima la kurudisha udugu, kurudisha mapenzi yaliyokuwa kabla, muda huu ndio muda wa kuwarudisha mapenzi haya na ndugu zako. Mzazi ambaye alikuwa hazungumzi na mtoto wake, hamsemeshi mwanawe kwa sababu amemkosea, basi muda huu ndio kumsamehe mtoto wake, amwie radhi mwanawe, ili Ramadhani inaingia watu wakiwa hawana mafundo na watu, hamna mtu ambaye anamchukia mtu mwingine. Yule rafiki ambaye aligombana rafiki mwenzake wakawa hawaelewani, basi muda huu ndio muda ambao wewe unatakiwa ukae na rafiki yako, mwite rafiki yako, msameheane kwa yale ambao mliyafanya, ili Ramadhani inafika basi muwe tayari mshayamaliza. Yaani unafunga Ramadhani ukiwa msafi, unafunga Ramadhani ukiwa mweupe, yani huna tatizo yoyote. Huku ndio kunatakiwa, haya ndio maandalizi ambayo unatakiwa tuyafanye. Unaingia ukiwa mweupe, ukiwa safi, ukiwa nadhifu kabisa. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana sana katika swala hili la kurudisha udugu, kurudisha ujamaa, kurudisha urafiki kwa wale ambao tuligombana nao hapo kabla. Ramadhani iingie, basi itukute tayari tushatoa tofauti zetu ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika maandalizi ambayo nataka uyafanye ni hili la kurudisha udugu, urafiki, ujamaa na ndugu yako. Kwa haya machache tuishie hapa, nikusihi tuendelea kuwa mwangalizi mzuri wa vipindi vijavyo vya Africa TV, kwani hayo vipindi vinavyokuja ni vizuri zaidi na zaidi na zaidi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.